Ameshatoa commitment yake. Mradi huu ulikuwa miezi 9. Kwanza mimi niseme tu kwamba nimekuja kukagua barabara hii baada ya kuona kwamba kuna kusuasua kufanya kazi, lakini niwashukuru sana vyombo vya habari ikiwemo TBC kwa kuliweka wazi jambo hili, na kwamba pamoja na changamoto walizokuwa wamezieleza ambazo walizifikisha katika serikali ya mkoa, sasa kama kiongozi wa shughuli za serikali nimeamua kufika hapa kuona kwamba barabara hii inakamilika, na hizo changamoto walizozitaja ni lazima sisi tukamilishe, kwa sababu pamoja na changamoto hizo bado inaleta kero kwa wananchi, lakini pia inafifisha matumaini kwamba nia nzuri ya serikali ya kutumia bilioni 2 ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami hapa na kuirekebisha inakuwa inafifia. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama ambavyo mkandarasi ametuahidi kwamba tarehe 30 na mwisho ni kukabidhi ni tarehe 8 Oktoba. Kwa hiyo akamilishe hiyo kazi kwa wakati, lakini niwaombe tu wananchi kwamba waendelee kuwa wavumilivu, lakini naanza kuona kwamba kuna matumaini ya kumaliza kazi kwa muda huo, lakini pia ndio inaonyesha umuhimu wa ahadi ya serikali ya kuhakikisha tunajenga barabara ya mchepuko kuanzia kule Uyole kutokea huku Mbalizi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imetupa somo kwamba umuhimu wa hiyo barabara wa kuchepusha ni muhimu sana kwa muda huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya hili sasa tutafuatilia utekelezaji wa lile lingine ambalo tunaona kwamba kupitia hili tumejifunza na imeonyesha umuhimu wa kuwa na barabara za mchepuko mbali ya barabara hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba maelekezo yangu tuhakikishe kwamba mkandarasi anasimamiwa vizuri na anamaliza kazi kwa wakati, na ikifika mwisho wa mwezi barabara hiyo imekamilika, na katika ule ukaguzi ni tarehe 8 Oktoba, yani wiki moja baadaye ni ukaguzi. Nitarudi hapa kuhakikisha kwamba imejengwa kiwango kinachoridhisha. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu.
Kwa kifupi, mradi huu unajengwa na mkandarasi wa Kichina anaitwa Siko kwa muda wa miezi 9 toka alisaini mkataba mwaka 1916
Wewe 1916
1216
2000.
2006.
2216 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.061.
Simu zangu zile ziko hapo kupiga. Endelea wewe.
Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, ina matabaka matatu. Kuna sub base, base course na lami ambayo ni mpya inaitwa SMA, Stone Mastic Asphalt.
Gharama mradi ni kiasi gani, inaisha muda gani, na kwa nini tumechelewa?
Tunategemea mradi huu kuisha kimkataba ni tarehe 8 mwezi wa 10, lakini mkandarasi tumebanana naye atamaliza mwisho wa mwezi huu. Matatizo yaliyokuwepo tangu mwanzo mradi unaanza, kwanza kulikuwa na, kama nilivyosema, lami hii ni tofauti na lami nyingine. Kulikuwa na issue ya design na kufunga mtambo wa lami ambao umefungwa Mswiswi, umekamilika, ndio maana tumeweza kukamilisha upande mmoja wa barabara. Sababu ya pili, kama mnavyoona barabara hii inajengwa mjini ambako kuna makazi ya watu, hakuna sehemu tunaweza kupitisha barabara ya mchepuko ili magari yaweze kupita. Kwa hiyo imetupa shida sana, lakini kuanzia wiki hii nafikiri mnaona kwamba angalau wananchi wamepata afueni, wanaweza kupita bila foleni tena baada ya kumaliza upande mmoja. Tunajitahidi kumaliza ndani mwisho wa mwezi huu,